Majeruhi kama ilivyo kwa Ino Loemba pamoja na Baraka. Kwa hiyo watatu hao hawakuwa sehemu ya mchezo hii leo kwa sababu ya majeraha waliokuwa nayo na wanaendelea kupatiwa matibabu. Tusubiri kama kutakuwa kuna taarifa mpya yoyote kutoka hapa kuelekea mechi ya Azam FC, tutawajulisha.
Kwa hiyo tusiwategemee mechi ya Azam.
Lakini Mpanzu anadai kweli,
Kudai
wanasema kwamba leo alionekana kwa sababu amegomea, anataka pesa zake za usajili za mkataba wa usajili juzi mpaka apewe,
ni taarifa ya inasemaje taarifa?
kwamba leo amegoma kujumuika na wenzake kwa sababu anadai ule mkataba wa usajili juzi, pesa zake za awali za awamu ya kwanza hajalipwa,
Amegoma kuja kwenye mechi
kujumuika na wenzake kambini.
kwenda Mpanzu hayuko kambini. Mpanzu yuko nyumbani kwa mapumziko na matibabu. Kwa hiyo hayuko kambini na anapotakiwa kwa ajili ya na leo asubuhi alipelekwa hospitali na madaktari wetu kwa ajili ya kwenda kumfanyia vipimo zaidi. Baada ya kutoka hospitali akarejea nyumbani kwake, madaktari wakarejea kambini kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Wachezaji wanaokuwa na majeraha ndani ya klabu yetu huwa hawakai kambini, wanakaa nyumbani. Daktari kama kuna matibabu ya kufanyika kambini, anakuja kambini, anafanyiwa matibabu, anarudi. Ndio maana juzi umeona wakina Hamza wamekwenda kambini. Sio kama alilala pale pale, alifika akaangaliwa na madaktari kisha akarejea nyumbani. Kwa Mpanzu na yeye status yake ni hiyo hiyo, ni majeruhi na anafanyiwa vipimo. Kwa hiyo kama anatakiwa kwenda hospitali anapelekwa na madaktari wetu kama imefanyika hii leo, anarudishwa nyumbani kwake, anaendelea na matibabu akiwa nyumbani, kambi huku inaendelea vizuri. Mpanzu ana mkataba na Simba Sports Club, yaani hata kama ameongeza mkataba mwingine hawezi kugomea kushiriki shughuli za Simba kwa sababu hajalipwa fedha ya mkataba ambao hajaanza kuutumikia. Hilo lazima mlielewe. Hata kama wewe Millard Ayo Rama unapewa taarifa unaichuja tu kidogo, alafu unatumia tu akili yako. Mpanzu mkataba wake na Simba huu ambao wanaotumikia hivi sasa unaisha mpaka mwisho wa msimu huu. Kwa hiyo hana sababu yoyote, hana excuse yoyote ya kugoma, kwa sababu kwa sasa yupo ndani ya mkataba wake huu hapa ambao hadai hata shilingi moja. Mkataba aliyousaini ataanza kuutumikia mwezi wa 8. Sasa just imagine una mkataba hapa wa miezi 4 wa kuitumikia klabu yako, alafu ugome kwa sababu mkataba ambao haujaanza hata kuutumikia miezi 4 ijayo ugome. Sijui ina make sense hiyo, eh? Yaani wewe umepanga zako nyumba, alafu bado kodi yako haijaisha kwa muda wa miezi 4, ukamwambia baba mwenye nyumba nitakupa kodi yako wiki ijayo, haujampa, alafu ukute kufuli pale kwenye mlango wako, ukimuuliza akamwambia haujanilipa kodi yangu ya miezi 6 inayokuja, wakati sasa una miezi 4. Wewe ushawahi kuona namna hiyo? Kwa hiyo ni kataarifa ka kijinga ambako lengo lake ni lile lile la kutaka kuharibu amani ndani ya klabu ya Simba.
Unadhani pengine kwa nini
Na mimi niwaambie tu wale wote ambao wanaeneza huo uzushi wameshindwa. Simba hivi sasa ni moto bati. Sisi tunachoangalia ni kupeleka moto, ni kuwafunga watu, basi maisha mengine yaendelee.
Ndio maana wakasema pengine mnataka ushindi ule wa mezani, wakati wewe unasema nyinyi kazi yenu ni kupeleka moto na kuangalia mechi zenu.
Msemaji, kuna
Wakasema nitaka pointi za mezani.
Sisi hatukutaka pointi za mezani. Tulitaka tu kupata ufafanuzi wa kisheria. Imekuwaje mchezaji ana passport mbili? Sisi tulikuwa tuko hapo tu. Yaani inawezekanaje mchezaji kwenye club anasomeka ni Mtanzania, alafu kwenye TMS mifumo ya FIFA anahesabika ni mwingine? Ndio tukauliza tu, jamani, Tanzania inaruhusiwa kwa nia njema, Tanzania inaruhusiwa kuwa na uraia pacha?
Kwa nia njema.
Maanake hiyo tafsiri yake huyo mtu ana uraia pacha. Kwa hiyo tukauliza tu, bwana huyu mbona kwenye system tukiangalia tunamuona ni mwingine, lakini mbona tukija kwenye mifumo yetu ya ndani mbona tunamuona ni Mtanzania?
kawamwelewa?
Inakuwaje kuwaje hapa?
Yaani inawezekana vipi? Kwa hiyo tulikuwa tunataka tufahamu tu hilo, kama je, inawezekana ya kwamba mkawa na uraia pacha? Ni hilo tu kwamba huyu mtu ana pasipoti ya nchi yetu sawa, ametimiza vigezo vyake na kila kitu na nini, lakini inakuwaje na ile ya Guinea bado iko hai? Sio, mnaelewa hapo eh? Kwa hiyo sisi tulikuwa hapo, tulikuwa tunataka tufahamu kwa nia njema na tujue kama hiyo inaruhusiwa na sisi tumbadilishe Oura, umeona bana, awe Mtanzania alafu aendelee kutumia pasipoti yake ya Ivory Coast, anakuwa Mtanzania. Tunakwenda tunasajili mchezaji mwingine wa kigeni, tunakuwa nao 16 raia wa Ivory Coast na Senegali na Mali na wapi, tunawapa mikoa hapa, yani ndo msingi wa hoja yetu, lakini nia yetu ni njema kabisa kwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Na jibu mmepata?
Bado ile sio hukumu.
Mmeridhika na majibu?
Tunasubiri.
Lakini mmetupiliwa mbali.
Ile sio hukumu.
Hukumu ni nini?
Itatoka, tutatumiwa sisi huku. Sisi mmesoma pale wamesema wataambatanisha, ile sio hukumu, ile uweze kusema chochote, ile sio hukumu.
Lakini shauri yenu si limetupwa?
Subiri hukumu. Yaani ile msema, yaani hamna kitu, kuna shida kubwa sana. Hamna shida kubwa sana. Yaani ni kutaka tu kujua. Je, huyu mtu anaweza akaitwa akachezea timu ya taifa ya Tanzania? Na mimi ni wapeni homework moja. Ikitokea timu ya taifa inatangazwa, mko pale waandishi wa habari, jina la Mohamed Damaro lisipotajwa, muulizeni Mwalimu Miguel Gamondi, kuna Mtanzania anaitwa Mohamed Damaro, haujaridhika na kiwango chake ama changamoto ni nini mpaka hajaitwa kwenye? Jaribuni kumuuliza hilo swali, nadhani tutapata majibu. Kwa hiyo tuna Mtanzania ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye club level, lakini hawezi kucheza kwenye national level kwa maana ya national team. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja kuuliza na nini vitu kama hivyo vidogo vidogo tu, wala it's not a big deal, na wala sitaki kukata point ya mtu yoyote ule. Sababu sisi tunajiamini ya kwamba tuna uwezo tukakidimua vizuri hapa uwanjani, na kama ni ubingwa tunaweza tukaupata tukiwa hapa hapa uwanjani, lakini tujue tu huyu Mtanzania mwenzetu mbona
Yaani hamtaki utata.
yani kwenye TMS anasomeka ni raia wa Guinea. Yani ukienda FIFA sasa hivi ukauliza Mohamed Damaro unaambiwa huyo ni mtu kutoka Guinea, lakini ukienda pale Karume unaambiwa huyo ni Mtanzania. Kwa hiyo lazima tuulize hivyo vitu kidogo tu, ni ufafanuzi tu, wala msipaniki sana.
Ahmed, kuna story kwamba barua iko mfuko wa shati kwenda kasi.
Msiporidhika mtaenda kasi. Msiporidhika
Nitakudanganya nikwambia tunaenda kasi kwa sababu hatujapata hukumu. Lazima upate hukumu, usome, ujiridhishe na wenyewe sababu sisi tumeingia mle ndani, tumewasilisha hoja zetu vizuri kabisa. Wakasema sawa, tukatoka nje. Kwa hiyo tunasubiri sasa ile hukumu.
Kwa barua ile unadhani hukumu itakuwa
Ile